Kama ilivyowahi kutokea kwa Isa Rashid Hassan Isiaka ambao pia wako huko na Awadhi Juma kule mbele. Calvin Sabato ndo atakayeongoza safu ya ushambuliaji ya Mtibwa Sugar pamoja na Salum Kihimbwa. Kandanda imeshaanza. Kocha wa Yanga Noel Mwandila ambaye ataongoza kikosi chake dhidi ya Mtibwa ya Zuberi Katwila wanapambana leo. Refari wa mpambano ni Mesha Kisuda kutoka Singida, wakati line 1 ni Sylvester Mwanga na line 2 ni Geoffrey Msakila kutoka Geita. Na kandanda imeshaanza. Noel Mwandila msaidizi wa Mwinyi Zahera ambaye mambo yake bado hayajakamilika vibali, kwa taarifa kutoka Yanga ya Nadir Haroub Ali Upapa. Ni fao wamekutana pale Kihimbwa na Anthony Vincent. Mechi imeanza kwa kasi ya Anwar.
Umeanza kwa kasi sana, umeanza kwa kasi sana huu mpira Baraka, na ukiangalia kila timu inajaribu kujipanga, lakini pia inataka kuzuia ili isifungwe mapema. Kumbuka hizi ni timu kubwa sana, Yanga mabingwa historia, lakini pia Mtibwa ni timu kubwa, ni timu ambayo inaanza vizuri sana ligi, mwanzo wa ligi, lakini baadaye huwa inaonekana kukata upepo, lakini inanolewa na kocha Zuberi Katwila, mmoja kati ya makocha wazuri sana wazawa
Namba ya kampuni ni 123 123 ama 123 123, na nambari ya kumbukumbu ni 150 334. Kiasi cha kuanzia ni shilingi 1000. Wananchi hawa ambao wako hapo unatakiwa ichangie. Wakati kadi ya njano imetoka kwenda kwa Anthony Vincent Chikupe.
na alifunga goli safi. Ni mchezaji ambaye ama kwa hakika usajili wa Yanga, Yanga hawakufanya makosa kumsajili kumtoa Singida.
Kongwe anaweka pembeni, Kihimbwa cheza Beno, good save. Moto ule. Salum Kihimbwa. Ali Shomari jaza mtungi ndani kule, nafasi ile. Shomari tena bado anaenda. Refa anasema wewe ndo kwambia sogeni wanangu. Abdallah Haji anakomaa, Calvin Sabato anajaribu kwenda mwenyewe, anapenyeza ile. Kihimbwa cheza Beno Kakolanya. Mbali ya umahiri aliyoonyesha Sabato kuingiza pasi nzuri sana kwenda kwa Kihimbwa ambaye alipiga uzuri sana. Kongole pia kwa Beno.
Naam, ni
Juma Abdul Mnyamani ananyunyiza ndani, Makambo! Offside. Offside. Line 2. Geoffrey Msakila kutoka Geita anasema ni offside. Heritier Makambo kazi mtu ya Kongo taka kumchezesha Bolingo na Ngai. Shishimbi Ibrahim Gabriel Michael anajaza mtungi ndani kule, Karibu katika ligi ya kandanda ya Tanzania bara, Heritier Makambo aka Makamovic anawanyanyua wananchi hapa ambao wanachinja chinja, wanapata nguvu ya kushangilia hapa. Majina ya Croatia ilimiminwa ndani akaweka kichwa, what a header! Makamovic, maji yamejazwa mazuri kabisa. Benedict Tinoko alimanusura kate roho, mtazama alivyo akajikunja, utavunja nyonga wewe. Makamovic, Yanga moja, Mtibwa Sugar hajapata kitu. Hakika ni furaha sana kwa wananchi. Hello, hello, mabingwa kihistoria moja, ni goli lake la kwanza la Premier League, mwanzo mzuri kwake. Anamwambia tumewajaza, tumewajaza. Oh. Isiaka Isa Rashid Mwesa la kwenda uzuri kabisa sasa. Good chance kwa Mtibwa. Oh, offside. Line 1 Sylvester Mwanga kutoka Kilimanjaro. Wakati Katwila pembeni yake analalama vipi? Ibrahim Wajib.
Wanapoteza. Ajib Kaseke, nafasi nzuri sana, anaweka pembeni pale. Refa anasemaje? Penalty. Mrisho Khalfan Ngassa, kwa mujibu wa referee Mesha Kisuda kutoka Singida anasema ni penalty. Wachezaji wale wa Mtibwa Sugar hofu imewajaa
Ni penalty ya wazi kabisa ukiangalia Rashidi Baba Ubaya Isa
mara nyingi zaidi. Isa Rashid Baba Ubaya akiwa ndani ya penalty area, yeye na Mrisho Khalfan Ngassa. Wananchi roho zinadunda sasa, nini kitatokea? Watoto wa mjini wanasema nini kita happen? Yondan Kelvin Patrick Yondan Cotton anawaambia Mtibwa Sugar jibebe, jibebe. Dakika ya 40 ya mchezo, mabingwa wa kihistoria Yanga wanaweka bao la pili. Ngassa alikwenda akachezea madhambi, Yondan amempoteza Benedict Tinoko, hakuona kitu, akabaki kuona mpira ule unapana kugonga dari kule juu. Mbili, penalty ya ufundi sana inapigwa na Yondan Cotton.
na lakini matokeo mazuri sana kwa Yanga hadi hivi sasa, na kwa hakika wameweza kuutawala mchezo.
Anao yeye bado Kimbwa. Kevin Sabato Kongwe Kiduku anamtengea Kimbwa, goal kick. Amekuwa na mchezo mzuri sana kwa dakika hizi 48, kwa maana ya 45 za nyongeza hizi, Salum Kihimbwa. Na wachezaji wa timu zote mbili sasa wanakwenda kusikiliza nini makocha wanasema. Imekuwa ni mechi nzuri kwa dakika zote 45 za kwanza. Ni mechi yenye hadhi ya viwango ya ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara. Magoli yakiwa ni mawili kwa Yanga, hakuna goli kwa Mtibwa Sugar. Umiliki wa kandanda Mtibwa akiwa wako juu asilimia 52 kwa 48. Mashuti ambayo amelenga lango ni 2 kwa 4, yale ambayo kulenga lango ni 3 kwa 5, na kona ni 2 kwa 2, fouls ni 9 kwa 11, offside ni 1 kwa 2, kadi za njano 1-1. Hakukuwa na kadi nyekundu ama umeme katika mchezo huu. Half time, uwanja wa Taifa kwa mara nyingine tena. Karibu sana katika matangazo haya ya moja kwa moja ya mpambano huu wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara. Naona kocha timu ya taifa ya kandanda ya Tanzania Taifa Stars Amonike yuko hapa anaangalia nani amuone.
Emmanuel Amunike, kumbuka kwamba Beno Kakolanya amemuita katika kikosi, lakini pia kuna wachezaji wengine, Gadel Michael yupo katika kikosi ameitwa. Kuna wachezaji kadhaa ambao wameitwa kwa ajili ya mtanange dhidi ya Uganda the Cranes. Kwa hiyo anajaribu kuangalia viwango vyao ili aweze kujiridhisha kwamba wataweza kubaki katika kikosi cha mwisho.
Soka limeshaanza hapa. Yanga 2 Mtibwa Sugar hajapata kitu. Isa Rashid Kongwe na ikanyaga uzuri kabisa ule Awadhi Isa Juma foul
Hivyo Faisal amecheza vizuri sana kama kiungo mkabaji.
hiyo hapo.
Ni pasi ambayo inakupoteza kabisa ukiwa unaifuatilia.
Rifat Hamisi mchezaji wa zamani wa Ndanda acheza Kevin Kongwe. Kimbwa Kimbwa Ukimbwa anawatia njaa kweli kweli walinzi wa Yanga, njaa ya kweli kweli. Inaingizwa Majalo ndani kule, Andrew Vincent anasimama uzuri kabisa. Ibrahim Ajib anamwekea sasa Deus Kaseke. Kaseke anapenyeza mpira ule, Makambo Tinoko kwenye himaya yake na reti ya Makambo, Makambovic
Makambo Vichi, lakini ilikuwa ni pasi nzuri nyingine ya Deus Kaseke, penetration pasi kwa Makambo, lakini aliutuliza ule mpira takriban mara tatu, kama alisita, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya tatu akakosea, pengine na ile ya pili ile angeachia mkwaju, tulikuwa tunazungumza mengine hivi sasa, lakini ile touch yake ya tatu haikuwa nzuri.
elekeza mwenzie, alikwenda kufanya coverage eneo lile la Juma Abdul. Isa Rashid Ali Isa tena katika nafasi, Isa ingiza ndani kuna nafasi kule, weka ndani kule, cheza Beno, weka nyingine kule, Afanalek Haruna Athman Chanongo, Haruna Athman Chanongo anakwambia jezi namba 8 ina vitu vyake bwana.
Mmoja mkali kweli kweli. Haruna Chanongo anakuambia sasa Yanga na ninyi mjibebe. Mjibebe. Achia mmoja mlepo. Mwe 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 mwe. Beno kataka kwenda ungevunja nyonga Beno. Moja kwa Mtibwa. Chanongo ameingia na goli lake. Maridadi sana hii. Wanakwenda tena vijana wa Mtibwa. Control nzuri sana, fasi ile sana. Weka kule lakini oh! Cheza kule vizuri kabisa. Salma Yanga hataki kuona vipi, macho amemtoka kweli kweli. Ule upara unatoka jasho, ujoto ujoto. Weka nyingine ndani kule, heka heka langoni kwa Yanga. Moto umewaka kule. Wanapelekewa moto mwingine tena. Mwesa na Shishimba amekubali.
Ya Chanongo, lakini pia tumemuona Makarani akiingia na tumeona wachezaji mabadiliko mengine ambayo ameyafanya kocha Zuberi Katwila, ameleta uhai sana kwa upande wa Mtibwa. Yanga bado anaruhusu Mtibwa atengeneze nafasi katika eneo la kiungo, jambo ambalo ni hatari kwao.
Makarani pasi muru wa mnoi, chocolate pies. Wanakwenda tena vijana hao wa Mtibwa. Ali Makarani anapenyeza pasi ile. Shots on target 3 kwa Yanga, Mtibwa 9. Mashuti ambayo amelenga lango hayo. Sabato ingiza ndani kule. Wanatafuta goli. Mwesa taka kutanayo kijana Rifat Hamis ameikosa. Taka kupiga bicycle kick.
Naam.
Mtibwa wanajipanga kutafuta goli. Faisal Salum Fei Toto. Kwa pasi ndefu kabisa, refa anasema yuko onside. Alikuwa onside. Heritier Makambo ameshindwa kuitumia nafasi ile. Ilikuwa pasi ndefu kweli kweli.
Baki chache na hakuna mchezaji ambaye anataka kwa kumwachia mwenzake, kwa hiyo kumekuwa na foul za hapa na pale, lakini Faisal alipiga pasi nzuri sana kwa Makambo. Endapo angetulia angemwangalia vizuri Benedict Tinoko.
Tanzania Bara, Baraka Mpenja niko na Anwar Mkama. Amonike bila shaka anaangalia kwa umakini kweli kweli, na tayari ameshatangaza kikosi chake cha kucheza na Uganda the Cranes.
Naam.
Autoboi Abdullah anakaa chini kule. Mtibwa anaendelea. Rifat Hamis. Amiso!
Ilikuwa ni hatari sana. Rifat Hamis alijaribu kupenya na Dante alijua anauzuia ule mpira, lakini mpira ulienda, na kwa hakika lilikuwa ni shuti zuri, lilikuwa liende kwenye far post ama post ya bali ile, lakini ndio hivyo likatoka sentimita chache, na ni shambulizi zuri sana.
Kwa timu zote mbili ni nafasi hiyo. Rafael Faisal Salum Fei Toto alipokea pale pale tu akausogeza sentimita chache na kuachia shuti. Faisal Salum Fei Toto Maestro.
Si kwamba ana uwezo wa kupiga chenga tu, lakini pia ana uwezo wa kupiga. Ulikuwa ni mkwaju mkali wa kushtukiza, ama kwa
Kaseke cheza pasi ya nyuma na Kakolanya. Kaseke anafanya makosa, Mwesa anaingia, ameshapita pale, referee anasemaje? Kwambia ni foul, ni free kick, kwambia ilikuwa nje. Henry Joseph Ushindika
kosa ya Deus Kaseke kutoa pasi ya nyuma kwa mlinda mlango wake, na hata ukiangalia hiyo ndio daruga lile na daruga ambalo ilikuwa ni nje, afu Mwesa yakajitupa ndani.
ilikuwa nje, ilikuwa nje.
Ujanja ujanja wachezaji, lakini pia ukiangalia ilikuwa ni makosa makubwa, na hata Kelvin Yondan alimlaumu, kadi ya njano inatoka.
Kadi ya njano eh? Kadi ya njano kwa Kelvin Yondan.
Naam,
Ni nafasi kwake. Kevin wakana kule Beno Kakolanya na uficha maridadi kabisa. Analala pale, wampelekee mto. Pelekee mto labda na godoro pale, amenyanyuka. Kongo alipiga, alipenyeza mpira ule chini chini
aliupiga vizuri sana, wengi walitarajia angepiga juu na endapo Shabani Nditi alijaribu kuugusa kwa kisigino angeupata, basi mambo yangekuwa mengine hapa, lakini ilikuwa nafasi,
kwenye himaya yake, anamwekea Shishimbi pasi nzuri kabisa, nafasi hiyo kwa Yanga. Ibrahim Ajib. Ajib! Cheza Tinoko, super hii.
walitengeneza nafasi nzuri sana. Makambo akakaa na mpira akamwekea Papi Shishimbi ambaye na kama hautaki mpira akauachia kwa Ajibu ambaye pengine watu wengi walijua angefinya, lakini akaachia fataki ambalo Benedict Tinoko tunafahamu ni mahiri sana huyu, akauondoa mpira ule.
Sekunde zinasalia kukatika kwa dakika 5. Ibrahim Hajim Migomba amemwekea tu Tinoko, haraka haraka anaanzisha shambulizi la kujibu. Wako nyuma, game over, game over. Yanga ushindi wa kwanza, anaambia vipi mpo? Juma Pondamali amefurahia kweli kweli. Yanga wanaanza kwa ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Mtibwa Sugar, mechi dume, mechi ya kiume. Wanafurahia kweli kweli mashabiki wale wengine wakipiga dua kwamba mambo ni super. 2-1, moja kati ya mechi nzuri kabisa kuitazama. Alama tatu zote kwa Young Africans, wakati Isa Rashid Baba Ubaya akiwa anafikiria vipi, haelewi bao la Heritier Makambo na Kelvin Patrick Yondan, lakini Haruna Chanongo amefunga bao la kufutia machozi kwa upande wa wanatamtam Mtibwa Sugar, 2-1 hatimaye.
Naam, Yanga wameonyesha ukomavu, walipata nafasi chache wakazitumia. Makambo akapiga kichwa, lakini pia tumeshuhudia mchezo safi kwa Mtibwa katika kipindi cha pili wakijaribu kupata nafasi, lakini ndio hivyo walikosa.
Takwimu hizo, magoli ni 2-1, lakini mashuti ambayo yamelenga lango ni 5-10. Umiliki wa kandanda ni asilimia 54 kwa 46. Shots off target ni 5-8, kona ni 3-4. Huo ni uwiano wa takwimu zote katika dakika 90 za mchezo. Kadi mbili za njano kwa Yanga, kwa Mtibwa, lakini na mbili pia kwa Yanga, wote ni 2-2. Hakukuwa na kadi nyekundu katika mpambano huu. Kona zile ni 3-4, fouls 15 kwa 19. Moja kati ya kandanda nzuri kabisa kuishuhudia uwanja wa Taifa Dar es Salaam, ambapo Yanga mabingwa wa kihistoria wakishinda magoli 2-1.
It was a tough game. Always playing the first game is not easy. Every team wants to win their first game after having had a good preseason. So it was a tough game, but I thought we controlled the game, especially in the first half. We could have buried the game in the first half, but we missed a couple of chances. And then they came back strong in the second half. After getting the goal, it gave them the courage to even push for more. It's unfortunate that we had some injuries, especially with Juma. So we had to adjust. And overall, I think happy with the performance of the team, it being the first game, not an easy game. Mtibwa is a very good side. So we're happy that we've started the season on a winning note.
In a few days you win two tough games. Which plan do you use now?
Well, I think it's all about the preparation that we had. It really helped the team. I think after we played the two games against Gor Mahia, we went into camp, residential camp for more than 2 weeks. And that really assisted the team in lifting the fitness levels of the players, which was lacking. And I think we just have to build on from there. Thank you very much.
Coach, umepoteza mchezo wa kwanza wa ligi dhidi ya Yanga ukiwa ugenini. Kipi hasa kimepelekea umepoteza mchezo huu?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama, ukiachana na kupoteza game. Tumepoteza pointi tatu muhimu ambazo kwa zilikuwa mchezo wa kwanza tulikuwa tunacheza na Yanga away. Kikubwa nafikiri ni makosa madogo ambayo kwa tumeruhusu mapema dakika 45 za kwanza wakapata goli mbili zile. Kwa hiyo tukajitahidi kurekebisha makosa, lakini tuko nyuma, kwa hiyo kashindikana. Lakini yote naota ni makosa madogo ambayo kwa yamegharimu mpaka kupoteza mchezo.
Kuelekea mchezo ujao, mikakati gani hasa unaipanga kuhakikisha unapata ushindi na kurudisha morali katika timu ya kuanza msimu mpya vizuri?
Nafikiri mikakati ni midogo tu kwa sababu hakuna time sema ya kusema kufanya mazoezi kufanya nini. Mnasafiri siku moja, siku ya pili una train kidogo, siku ya tatu unacheza. Kwa hiyo hapa ni kutuliza tu akili zao, kufanya warm up na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo kwa vimetokea kwa kuongea, kukaa darasani na kuongea, kurekebisha yale makosa ambayo kwa yametokea pale. Ni vitu vidogo kusema kweli vya kibinadamu katika mchezo wa mpira unatokea, timu yote inatoka. Kama wao wamefanya makosa lakini sisi hatukutumia, lakini ni kikubwa ndio hicho tu, lakini hakuna kitu kingine naweza kufanya kwa ajili ya mchezo ujao. Asante.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.